Salama, vipi hali?
Msalama mzima.
Niko poa.
Uko gudi? Mbona kama umepoa hivi eh? Shida nini? Au matokeo ya ndani hayajakuridhisha?
Kupoa ni kawaida, wala sio kwamba hajaniridhisha, ndio mchezo. Kwanza naitwa Alfa Rajabu. Aka natumia popo manyoya au mnyama kama unavyoona Simba hivi. Niko kisimba Simba, nashukuru. Kwanza tunashukuru hamna aliyeumia. Matokeo kwa kweli yanatuumiza, lakini ndio mpira.
Ndio football.
Uwezo ndio uweze wewe uweze kaamua, sababu mimi ni kama mshabiki.
Mpira umeisha 2-2 na klabu ya Coastal Union ilikuwa imeanza kwa kusuasua, lakini leo wameibuka kwa 2-2. Nyie kama mashabiki wa Simba wa ubaya ubwela, ulitegemea kuona matokeo haya siku ya leo hapa KMC?
Kwa kweli matokeo sikutegemea kama yanakuwa yanaanza kawa hivi wakati mimi nakuwa naongoza. Kwa hiyo kwenye mapumziko pale mwalimu wa Coast naona ameenda kufanya kuiangalia, kwanza aliangalia Simba kipindi cha kwanza. Nashukuru kaisoma. Alipoisoma kawarudia wachezaji wake kawaambia basi simameni kwenye msimamo huu. Tutapata sare au tutawafunga. Kwa sababu nilikuwa naelekea kwenda kufungwa. Nilikuwa napoteza. Lakini nashukuru Mungu wamejitahidi hawajatufunga. Ila kwa kweli matokeo haya sio mazuri upande wetu sisi. Kwa sababu kuna watu washaongea tayari kwamba Simba hawezi kushinda mechi tano.
Tano.
Leo watu wanaanza kawa wana 20. Yaani leo ni mwendo wa zile kauli leo zinajirudia paka basi. Cha kufanya
Unadhani huenda ikawa kweli mechi tano mfululizo mkapoteza kama leo mlivyoanza hapa kwa kudraw?
ndio hapo tushapoteza tayari. Hatujajua tunakutana na mtani mechi ambayo ni ngumu zaidi kushinda hata hii. Ila sasa tunawaambia TFF kwamba Simba na Yanga. Simba alichagua uwanja huu na Yanga alichagua Azam. Lakini cha kushangaza, afu cha kushangaza na kusikitika, mimi kama mimi sijaona umuhimu wa Yanga kuja kuchezea huu.
Chama.
Kwa sababu wale ni watu wako kama maadui fulani mtani, lakini maadui. Ile mimi sikutaka, yani sikutaka kabisa na wala hatukutaka kulisikia kitu kama hichi.
Lakini si uwanja.
Sijajua uongozi wa Simba unazidiwa wapi. Unaona? Hapo sijajua unazidiwa wapi, nisiongee sana. Mimi sina mengi ya kuongea. Ndio mpira, tushukuru na tushukuru pointi tuliopata moja na tutosha kuliko kufungwa kabisa.
Kwa matokeo haya leo, unahisi pengine tarehe 19 mtani anaweza karudisha zile tano za mwaka jana msimu ulioisha?
Kwa kweli kwenye mtani na mchezo kama huu, mtani ni tofauti sana na huu. Ili kwa kama ni furahisha genge ili tujiweke sawa. Katika kujiweka sawa upande wetu, lakini leo tumepoteza. Kwa kweli mimi naona kama nimepoteza pointi moja sio kitu. Hii tumepoteza, lakini tunajikava ili pointi zilizobakia hizi mbili tunazichukua kwake pale kwa Mkapa tarehe 19.
Mtani unaenda kuchukua kwake.
Na pale nazichukua.
Unahisi magoli mangapi mtamfunga mtani? Maana nao walikuwa jana wamekiwasha pale.
Pale. Pale mimi sita sawa. Mimi ujue angalia na timu waliocheza na wao. Wamecheza na timu ambayo ni mteremko kila siku inapigwa. Umeona? Mimi nazichukua pale pale kwake. Mimi sifungi goli nyingi za tano mpaka niweke bango. Mimi nafunga goli hizi mbili ndio zinanitosha mimi.
Kipindi cha kwanza maneno yalikuwa mengi baada ya goalkeeper Lawi Mtampi ile kama mpira kumponyoka, watu wakasema ya kwamba hawa ni tawi lao, wanacheza wenyewe kwa wenyewe, maneno yalikuwa mengi. Kwa upande wako, kabla ya hawa kurudisha upande wa pili, ulichukuliaje kauli hizi?
Hizo kauli huwa ni zipo kila siku. Hata kama tungemfunga wangesema ni tawi langu.
Hivi ni kweli ni tawi lenu Coastal Union?
Mimi sina tawi la Coastal Union na Simba. Kila watu wanajitegemea, kila mtu anajitegemea na timu yake. Hilo sio tawi langu, mimi nalikataa mimi kama mimi. Mimi tawi langu ni Simba. Coastal Union na Simba sio tawi. Watu wanachukulia labda tusemee kwenye jezi ndio wanasemea vile. Unaona? Lakini sio tawi letu. Ila kwa mpira ambaye mimi nauona, hilo ulikuwa ni mpira. Ndio maana leo tumefanya hivi. Leo watashukuru na wataona kumbe sio tawi.
Maneno yamekuwa mengi na wengine akisema ya kwamba leo sasa wamejua nani mkali kati ya Kamara na Djigui Diarra Screen Protector, na kusema kwamba mpaka leo hii na mechi walizocheza Screen Protector ana screenshot, lakini leo na Nilu kapoteza. Kwa upande wako unaona ni kweli Kamara ingie ndani dhidi ya Djigui Diarra?
Sio kwamba kama anaingia ndani, hii ni mistake. Ndio maana waambiwa mpira una matokeo haya matatu. Kupoteza kwa Kamara au kwa Djigui Diarra kuendelea. Na yeye ipo siku atapoteza. Hakuna uwezo kushinda mechi zote ukawa ukabaki na clean sheet kila siku. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huu ni mpira, ndio tukatanguliza mpira na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusare, kuna kufanyaje. Alikuwa anaongoza na clean sheet. Ilikuwa leo ni ya tano kama angekuwa ameshamaliza. Lakini hajamaliza na kafungwa goli mbili. Na goli mbili za kufungwa, naona huu ni uzembe wake mwenyewe, lazima mwalimu akamwangalia kwenye mazoezi. Ampe ile namna kwamba asiwe anatoka sana golini. Unaona? Na magoli mengi yamepigwa, yani yeye anakuwa yuko nje afu anapigwa mbali. Unaona? Kocha walikuwa kwa vizuri, tunashukuru.
Mchezaji gani siku ya leo amekosha zaidi katika uwanja wa KMC?
Uwanja kwa MC leo. Leo bwana, leo ni kosha ni Shabalala.
Shabalala.
Shabalala napenda Shabalala jinsi alivyokuwa anashambulia, yule ni beki. Lakini katupatia goli. Na lingine ndio hamna naye.
Kama alichofanya Baka kule.
Ndio ilivyo.
Baka anataka achukue kiatu na Shabalala kama anaingia hivi kwenye mfumo.
Anamfukuzia atachukua tu.
Ligi itakuwa hatari kwenye kiatu sasa hivi.
Itakuwa tamu sana. Mabeki sasa wanachukua mabeki sio mafuadi. Ila ninavyoona mimi mtu ambaye anaweza kaja akakamata kabisa ni Ateba. Ateba ndio naona kabisa yule ni mwamba ambaye ni yupo ambaye anaweza akapiga mpira na kukudaki na watu wanne watano waweka kati na kuingia huku na huku akascore mpira akachukua akafunga goli.
Ateba.
Mpaka sasa hivi anaongoza mechi moja tu ya Dodoma ndio alikosa goli. Lakini mechi ya leo anaongoza. Haya, ana magoli mangapi leo? Nihesabie wewe.
Kwa kiatu anachukua.
Hiyo si hatusemi kwamba kiatu anachukua, lakini nihesabia ana magoli mangapi mpaka sasa hivi. Mechi zote amecheza tano. Leo amepoteza moja tu. Kwa hapa na goli 4. Ukija kule kimataifa naye alipiga, wewe utasemaje asichukue kiatu?
Baka ajipange.
Hawezi, hiyo Baka ajipange kweli. Hiyo hamna kitu.
Kwa kumalizia, unaiona wapi Simba Sports Club msimu huu baada ya mechi ya leo kudraw?
Simba kwa mchezo ambaye wa siku ya leo hii mimi naiona tu Simba ijipange upya. Simba ni nzuri, sio kwamba ni mbovu. Simba ndio kama kawaida tu, tuseme tu mpira una matokeo matatu na tunasema hivyo. Hata Ulaya watu wanafungwa. Sisi tuipende timu yetu na sisi wenyewe mashabiki tupendane, tusiwe tunasemana vibaya kwenye vyombo kama hivi tuliokutana navyo. Kwa hiyo cha kufanya kuiombea timu yetu, kuombea uongozi wetu, upate afya njema, wachezaji wasiumie, tuweze kukova mbele, tuende na kimataifa, ujue tunaangaliwa.
Shukrani sana.
Asante sana.